Ya Nyandarua limelazimika kuahirisha vikao vyake na maofisa wote kwenda likizo ya lazima baada ya kisa kimoja cha maambukizi ya virusi vya corona kuripotiwa. Mfanyakazi mmoja wa bunge la kaunti hiyo alipatikana ameambukizwa virusi, huku taarifa ya spika wa bunge Ndegwa Wahome ikisema kuwa hii itatoa nafasi pia kwa wafanyakazi wote kupimwa kabla ya mipango ya kurejea shughuli kuanza. Pia amesema kaunti hiyo imeweka mikakati kuhakikisha kuwa kanuni zote za serikali zinafuatwa.
Succeed. And I want to pay special tributes to the president for the many programs.
Is to say that the assembly will close down indefinitely, effective today, until the results of all our staff and members are out, so that we put into place mechanisms of how to manage ourselves after we receive these statistics from the tests that have been done today, that is Monday, the 20th day of July 2020, and the tests that will be done on Wednesday and Thursday, that is the 22nd and 23rd of July 2020, respectively.